Kilimo cha kahawa ni mojawapo ya kilimo kinacholipa maradufu iwapo mkulima atazingatia na kufuata taratibu za kupanda na kuukuza mmea huo.
Panga kama tumepanda ingine mvua inakuja.
Katika shamba la Shemasi Patrick Katilu eneo la Chaani Mitaboni, kaunti ya Machakos, utavutiwa na rangi ya kijani kibichi kutoka kwa zao lake la kahawa ambalo alianza kulipanda tangia mwaka 1979.
150 ya kitunguu.
Kulingana na Katilu, mzee wa umri wa miaka 79, aliurithi ukulima wa kahawa kutoka kwa babake na kuendeleza mpaka akapata ujuzi zaidi wa uzalishaji wa kahawa, akidokeza kuwa katika shamba lake kuna aina nne za kahawa ikiwa ni SL28, SL34, Batian na Ruiru 11.
Iko na SL28 na iko na SL34 na iko na Batian na bit of Ruiru 11.
Kupanda kahawa ni lazima uwe na sehemu ya shamba ambayo haipandwi mmea mwingine, na mkulima anaanza kwa kutayarisha mashimo yenye upana na urefu wa fiti 3.
Kabla tujapanda kahawa, ile shimo tunashimba, shimo ni 3 by 3 na tunarudisha hiyo mchanga. Tukirudisha chini, haturutishi hiyo ya chini sana, ile ya juu ndio tunachanganya na ile mchanga ya hapa juu na manyua, na hiyo ninachanganyanga na ndoo tatu.
Baada ya kupanda kahawa, mkulima anahitajika kunyunyizia maji angalau lita 20 kwa kila mmea na kuweka mbolea ili kuhakikisha anapata mazao mazuri.
Kazi ya kunyunyizia kahawa sio rahisi, kwa sababu kila mti ndio ikuwe sawasawa, inataka at least 20 liters za maji, na sio ni kama tukianza kunyunyisha tunaweka shamba yote, by the time tunarudi pengine hata mwezi umeisha kuweka maji.
Mmea wa kahawa unachukua miaka 4 au 5 kuanza kutoa mazao, kila mmea ukitarajiwa kutoa kilo 8 hadi 10 kulingana na utunzaji wa mmea wenyewe.
Kahawa inategemea ukipanda, kama umeipa kile kitu inatakikana, ile time given ni 5 years, lakini sasa kwa sababu ya improvement kahawa naota hata kama mwaka hii nitapata 10 kilos kwa kila mti.
Baada ya kuvuna zao la kahawa, ni lazima mkulima ahakikishe ameanika kwa jua kwa muda wa wiki 3 ili ikauke kabla ya kupeleka sokoni. Kilo moja ikitarajiwa kuuzwa kwa shilingi 70 kwenda juu.
Ile mambo niko nayo, niko na program kubwa ambao sijui nitatimiza siku gani, sababu hii kahawa nikiuza sasa nauza kama natural coffee. Haiendangi factory kuwa kutoa ngozi ya juu.
Kulingana na Shemasi Katilu, changamoto za kulima kahawa ni pamoja na ukosefu wa fedha za kutosha kutafutia soko, usafirishaji kutoka shambani na kupanda kwa bidhaa kama vile mbolea na dawa za kunyunyizia.
Changamoto ya kahawa kwanza ni finance. Kama una source ya finance, hii kazi inakuwa ngumu. Ya pili ni labor. Sasa hii kahawa kama wewe individual huwezi kuiweza, mpaka uwe na labor, you need transport, na hiyo ni a bit also expensive. One bag kupeleka mahali tunapeleka milling, you are charged one bag 150.
Shemasi Katilu alisema kuwa anatarajia kuvuna zaidi ya kilo 40 kwa mwaka mmoja, huku akiwahimiza wakulima wa kahawa kujitolea kikamilifu katika kilimo hicho ili kupata mazao mazuri bila kupata hasara kubwa.
Nimekuwa kwa society, nikuwa Napata between 60 shillings to 80 shillings a kilo. Mostly I'm targeting to take about 40,000 kilos per one year. Each tree giving me at least between 10 and 12 kilos.
Caro Christopher, makala ya Kilimo na Undugu.